Cheza kwao utunzwa, ila Simba hamkutunzwa.
Sio kwamba tukutunzwa, walikuja na maagizo. Maagizo yametimia na Berkane amekuwa bingwa kwa maagizo. Kwa maagizo yale timu za Waarabu zitaendelea kuwa mabingwa sana.
Kwa maagizo yale Watakuwa mabingwa
Lazima zitaendelea kuwa mabingwa sana. Kusini mwa jangwa la Sahara kuwa bingwa, labda na wewe uwe kiongozi ndani ya CAF. Vile hivyo huwezi.
Mpaka tutoe kiongozi.
Kiongozi labda Yanga jana ingecheza finali, labda kwa kupitia engineer Yanga akichukua ubingwa.
Wakachukua ubingwa.
Kwa sababu inaonekana vitu vinapangwa kabla ya mechi. Ndio kitu ambacho kimetokea jana.
Mchungaji, kama ilivyokuwa gumzo kwa refali, na kuna clip moja ikawa inatambaa sana mtandaoni, ikawa gumzo pia Fabrice Luamba Ngoma na Musa Kamara Pinpin, watu wakazua maswali. Miongoni mwa wachambuzi wakasema Musa Kamara Pinpin ni goalkeeper wa kawaida sana.
Ni joto, lile ni joto la mechi. Kumbuka ile mechi watu walishapanga. Watu wameenda mpaka na wake zao, unajua wachezaji. Ndugu zao wamekuja, kama Elia Mpanzu amekuja na baba yake, amekuja na dogo zake kwa ajili ya kujua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Sio umeelewa? Ni wana Simba walijipanga na huu mwaka ulikuwa ni wa kwetu, na mioyoni mwa wana Simba, Simba ndio bingwa mpya. Mimi natangaza rasmi. Bingwa mpya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club.
Kwa medali.
Nasema hivi ni bingwa kuanzia moyoni. Kwani ubingwa uko wapi? Ubingwa uko moyoni. Tunaweza ukainua hata kikombe ukasema ndio bingwa. Bingwa Simba ndio bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba ndio
bingwa mpya. Wajana tumtambui sisi kwamba ni bingwa.
Hamumtambui Berkane.
Refari katupora ubingwa wetu, bingwa mpya ni Simba Sports Club.